Tutajie wasanii wawili ambao unakubali kwa hapa nyumbani.
Ah, mimi namkubali sana P-Boy tu. Tu kabisa na Faneo kidogo tu.
Nani?
Faneo.
Faneo.
Lakini wasanii wengine hapa
Waimbe wanavyojua.
Waimbe wanavyojua wapi kabisa.
Jamani.
Kwa Nyago akitaka kolabo na wewe.
Nani?
Nyago.
Akitaka kolabo. Sidhani hizo ndoto atakuwaga nazo.
Afu
Maana anajua tu akija mimi nitamchukulia tofauti. Lakini akija tunafanya naye kazi.
Wewe je?
Mimi kumuomba. Ah, sidhani, sina mahangaiko sana. Sina mahangaiko kusema ai follow hivi na ndio nimeshuka kiwango niende na Nyago labda nipande. Hapana, labda atajikuta gani nimeshuka. Sasa nimuombe udogo kazi tufanye. Atakujaga, lakini kwa mimi no.
Mbona dogo sasa?
Ya, lazima niite hivyo kwa sababu ananishinda miaka bro. Especially kwa game ni ule ni Alikiba, tuseme kwa upande mwingine maana kaanza mbele sana. Mimi nilikuja tu yani watu yani nilikuta shatengeneza jina kubwa kubwa kubwa.
Kwa unamheshimu.
Na mheshimu kwa hapo.
Mnaongea? Mnawasiliana?
Sio sana kihivyo.
Kuna dili Kuna sehemu mlidondoka wino pamoja na yeye mkasaini mikataba.
Tunatumiana linki basi.
I think ilikuwa ni King Villa Cup, kitu kama hicho.
Mikataba hiyo ambayo yani mimi nilikuwa siipendi kihivyo. Kwa sababu tu nionaga ile aibu. Watu waishakuja ile nyumbani kwangu. Kuna acha nifanyaje nisiwaboe tufanye. Nikasema tufanye. Nikasema ila hapa sitaki picha zishikwe, lakini shangaga tu. Yani Facebook nilishaona mapicha. Sema ai, picha zimetokaje na nimeshikwa muda gani?
Mkiwa pamoja. Kwa hiyo kupenda.
Ah, mimi sipendagi picha za hivyo. Maana mimi kwanza maisha yangu yote toka nianze kufanya kazi yangu ya muziki. Nilikuwa sipendagi mimi kushikwa na mtu ambaye anashindana naye kazi. Picha mimi naye nilikuwa sitaki ionekane. Lakini hizo zinaweza kuonekana hadi baadhi ya clip, hadi clip fulani tulikuwa studio naye kipindi cha nyuma nilionaga na post kwenye status. Ala, mtu katoa wapi? Mbona mimi sinaga hivi? Yaani kwa huyu jamaa ana malengo yake tofauti na ya kwangu. Unajua mtu akiona ameshuka sana tafutaga visa tu choko choko fulani tu mradi aonekane yupo pale pale, lakini yule mtu wangu hayupo sana kiivo sana, aishashuka ndugu yangu.
Kwa unaamini unamzidi sana?
Sio kumzidi tu, tuseme ni zaidi ya kuzidi. Maana mimi sipendagi kulinganishwa naye tena. Maana unaona ni kweli nilipotokaga mimi.
Sio level zako.
Yaani sio level zangu, kwa sababu nilipotokaga mimi na ambapo yupo yeye nilipomkutaga yeye na kumwacha yeye ni tofauti kabisa. Kwa mtu anajua kazi asingekubali mdogo kama mimi nije tu nimpite. Mtu ambaye amenifukuza studio afu mimi nije tu nipite na nimwache. Kwa mimi bro.
Hiyo ilikupa machungu kiasi gani?
Machungu gani ya kunifukuza studio?
Baada ya kufukuzwa studio.
Ah, mimi nisemaga tu yawezekana, lakini acha nifanye kazi na mimi nitaimba tu. Ndio nimwambia bro, na mimi nitaimba tu. Toka desa gani uimbe uimbe nini? Bro, nitaimba tu. Hicho kitu kinatumaga yeye ni avimbe sana kwa sababu shafukuza studio. Sasa gani shafanya nini? So hicho kitu na ajikute ni waajabu sana kwa sababu ashafanya action na tofauti kwangu.
Kutimua.
Lakini namuonaga Mapito tu ya kawaida, mwache afanye kwa sababu na akili zake ndo zinammaana ule anaga akili za hapo, anakuwa na akili za hapa alipotoa zaidi hapo mbele pako.
Kawaida.
Ule akili zake anakuwa ni ndogo sana.
Na watu wanasema yeye huwa na idea sana kwenye video zake, anafanya mambo makubwa kuliko wasanii wengine.
No, Nachukulia ni uongo, maana Nyago yuko na watu wake ambao waga wanamsaidiaga.
Wewe unaichukuliaje?
Yaani akikuwa mfano anaandaa video, anachukuaga watu baadhi wamsaidie mawazo. Sasa sisi hatukuagi hiyo. Sisi tukiwaza bwana, mbele kufanya kazi studio tunawaza tuingie studio tunawaza kazi tukiimba hivi. Video inaweza kukaa hivi na hivi na hivi na hivi. Tunakaa kikao kama True Music tunafikiria. Baada hapo tunamjia director au shooter, unasemaje hapo? Ndio ni vizuri, lakini naye anatuongezea hapo, ndo tunafanya kazi zetu. Lakini sisi hatutaki tumte mtu fulani fulani na fulani. Ah, tunaga watu wa hivyo. Lakini yeye utaona kazi imekuwa kubwa nini amefanya no, amesaidiwa akili pale. Lakini tunafanyaga kwetu sisi binafsi. Kwa hiyo tunamshinda vingi bro.
Kwa hiyo nyinyi mnakaa kikao mnaongea?
Sisi tunakaaga sana. True Music waga tunakaa sana, mimi hatuachaji kazi kama tujakaa. Lazima tuongee.
Nichukue hii kwanza kutoka kwako. DK ilikuwa imebeba ujumbe gani? Mlitamani atakayesikia DK aelewe nini kutoka kwenye ile nyimbo?
Na ile DK pale tunataka tuimbe kwanza kufuatana na subscribe zetu za YouTube zilikuwa zimeshafika K10. Tukataka tuimbie YouTube yetu. Lakini tukaja kuona kuna kazi imepanda siku hizi ya jamaa, yani sisi tumejaa mle. Yaani tumetukana mpaka mwisho, sema bana atakasikia achukue sio wengine tumejibu hivyo hivyo mafu. Sisi tukaimba tukapita humo humo, tukapita humo humo. Tuseme tumefanya kitu kwa sababu wanao jua kama wote tupo. Hatukutaka tumkalie kimya no.
Lakini ilitokea na uhalisia kwamba mlikuwa mnaijibu ile nyimbo.
No, kwa watu sana ndo walifikiria hivyo sana. Na sisi tukaona sasa iende huko huko. Sisi akili zetu zilikuwa zipo kwa kujibu no.
Kwa tupo tunaingia kitu chetu cha TV, cha nani, cha YouTube yetu, alafu tupe hata mashambulizi kidogo kwa wasanii. Lakini sasa kama hii ni special tu kwa ajili yangu hii. Na akaichukulia ushindani sana. Watu sasa kachukulia basi hii na hii, hii na hii, ya kweli ni hivyo hivyo, ni hivyo hivyo. Kumbe sisi akili zetu zilikuwa zipo huko sana.
Safi. Sasa kuna siku niliona, kuna picha niliona kwenye status yako ulikuwa umeiposti. Baada ya muda nikaona imescreenshotiwa pia ikapostiwa kwenye WhatsApp, akaeka status ya jamaa mwenyewe Nyago. Alafu akaandika kwamba msanii wenu anatumia iPhone ya mke wake. Anatumia macho matatu ya mke wake. Hii imekaaje hii?
Bro, mimi hapa nishaga tumia simu nyingi sana. Mimi toka nizaliwe nilitumiaga kweli button kwa kwanza kudance. Toka mimi nishike mic niimbe bro. Sikumiliki kiwanda cha Tecno kwenye mikono yangu. Infinix usija ile nilianza Samsung, iPhone, Samsung, iPhone mpaka hivi niko hapa na Samsung pia. Kwa mimi bro, wacha aseme mwana yule nikwambia mtu ana akili za hapa ana akili za pale mbele. Bro, mimi
Kwamba iPhone ya kwako mzee wangu.
Bro, mimi na iPhone yangu 13 nilimpatia mke wangu. Yaani toka niwe mke wangu nadhani mlikuwa naona kipindi nipo Kigoma nilishoot baadhi ya video clip niko naoga nayo, nipo mwenyewe, nilikuwa sijaoa, nikapost Instagram wapi na wapi. Baada ya kuoa nikamkabidhi mke wangu nikanunua Samsung S10 ambayo niko nao sasa hivi. Sasa pale jamaa akafikiri hivi hivi dogo hii Samsung nadhani hata kule Casco Boy kuja nyumbani kwangu wafanye vibe na ile simu nini na nini. Jamaa akili zake zote sema hii ni ya mke wake. Hii mke wake ndo anavimba nayo. Sasa mimi akisema nachukuliaga mwache aseme kwa sababu yani hajui nini. Ni mkubwa leo na akili za kitoto. Ndio tuseme.
Nataka niachukue maoni yako madogo kwa Ami.
Ni mkubwa na
Ami Queen. Una maoni gani? Yaani wewe kama wewe Ami ni mtu gani sasa hivi kwenye maisha yako?
Ya Ami ni mke wangu. Mke wangu ambao mimi nampenda, namheshimu afu namthamini pia. Kwa sababu yule ni mwanamke wangu, yani ndoa yangu ya kwanza mimi kuoa. Na mpaka sasa hivi nipo naye. Kwa hiyo sijui niseme nini zaidi tofauti na kusema nampenda tu. Yeah.
Kuna siku tulizisikia za chini ya kapeti kwamba kuna jamaa ananyapia nyapia hapa.
Jamaa gani?
Ashaenda hivi, ashaishi zake hivi. Za chini kwa chini kama kuna mmoja alikuwa ananyapia hapa.
Unajua nini? Hapa nyumbani nadhani mke wangu naye ni brand kama jinsi nilivyokuwa brand.
Of course.
Kwa hiyo ukiona mtu ameshuka, mtu anatafuta njia nyingi sana. Yule jamaa ana baadhi tuseme aliyotafuta yule jamaa ji mtu ajulikane sijui jamaa alinyapia nini ni kwa tena kwa sababu yangu mimi. Maana baada ya mimi kuchukua zile voice zake nikaziposti TikTok, watu ndo wakadownload nini huyu jamaa naye kumbe jamaa sasa ndo akaenda kwenye interview akasema sasa ameposti simu mimi moja mbili tatu, mimi kama nikamjibia kumjibia kwangu yeye kuongea mimi nikamjibia, jamaa akajikuta basi akajiita sijui trending boy.
Trend.
Yeye ana trend yeye kwa sababu sasa nikajiuliza bro, yule anaweza kanyapia mke wangu sawa, nisijiamini sana maana ni mwanamke, lakini sina hizo imani kwa mke wangu. Ya sina hizo imani.
Kwa muamini.
Mke wangu. Mke wangu namwamini sana.
Na ulijisikiaje labda kipindi hicho kikatokea mpaka ukapata voice notes za huyo jamaa?
Maana mke wangu mwenyewe ndo amenifuadia. Unamjua huyu, akanitumia picha, sema nani huyu? Kuna nini? Wewe muangalie kama unamfahamu, sasa mimi namfahamu jamaa, si anaimbaga huyu. Akasema sikia voice zake. Sema hii mblock, akamblock, akamtafuta kwenye namba nyingine. Nikamcheki jamaa nani kwenye inbox yake. Oi, vipi mwanangu? Hivi unachokifanya una uhalali au? Si, tulia, akaanza kunipandia mimi, tulia. Jamaa sija kanialisha, nikablock. Kublock nilikuwa record zile voice zake, nikamblock kwanza, nikapost TikTok. Kuona wasanii wa kambini. Jamaa kaona vile kudharaushwa kwake ndo raha sema la si hapa anapenyea.
Kama ndo anaingia mjini sasa.
Ndo akaingia sasa hapo hapo. Kumbe ndo nilikuwa sipo, nilishina hata mawazo kusema ndo nimchomoe sana kiivo no. Lakini jamaa kupitia mle mle akapenya.
Akapita humo.
Akapenyea humo. Sasa jamaa kawaida tu.
Ni kweli kwamba mlikuwa hamna mazungumzo mazuri na Emoda?
Na Emoda? Si tulikuwa tunaongea sana na Emoda.
Kuna one day nilikuwa nipo zangu hivi. Kuna jamaa akanicheki akamwambia, "Oya, mbona kuna za chini ya kapeti zinaendelea, hii hapa unaijua?" Nikamwambia sijui. Akaniambia, "Oya, sikia. Kuna mke wa Follow amefanya challenge ya nyimbo ya Emoda. Kwa hapa kuna vitu haviko sawa hapa kati hapa." Shida ilikuwa ni nini?
Bro, mke wangu fanya challenge, mke wangu kwanza na TikTok kubwa. Yaani TikTok ya mke wangu inanishinda views sana tena sana. Kwa hiyo mke wangu kupromote kazi ya msanii tena kama Emoda, kumchukulia kama rafiki, kama brother, mimi haiwezi kanipa tabu.
Mimi naangaliaga tu challenge nikasema ulikuwa wapi hapa? Nilikuwa kule kwa uncle, ashtoka kwa mjomba wangu. Kwa hiyo vipi, so hii ngoma umetoa wapi? Nimeona tu watu wengi wamepiga challenge, mimi napiga challenge. Sema hapo hamna shida. Hata ukiingia kwenye TikTok ya mke wangu utaikuta ngoma iko pale.
Kwa hiyo ulikuwa umejisikia vibaya?
Niliulizaga ametoa wapi? Maana sio mke wangu bro, yani ya mkwagi ngoma ya kambini hata ya kwangu haimo. Sasa nikauliza imetoka wapi? Akasema hapana, nimeipenda TikTok. Ndio nikafanya. Yaani msanii gani ni Emoda? Sema okay, kwa makini kwa kuangalia ngoma za kupita nazo. Tena pita na msanii tofauti na akili zangu. Akachukua ile video yako akaisambaza akachukulia tofauti. Kwa sababu nalijua kwa mke wangu hata kifaa challenge ya msanii mwingine hapa kambini. Mtu afollow moja mbili tatu akachukulia vibaya. Kwa mimi pale nichukulia hapo kwa sababu yule ni jamaa wangu ambao tumeishi vizuri tu. Kwa singependa sana kuvimba au kumchukulia vibaya, no. Sikuwa huko mimi.
Okay.
Yeah.
Safi. Follow ni mtu fulani hivi sasa hivi anaringa sana, yani anavimba sana. Kwa nini lakini?
Maria soni na mtoto bro.
Kwa nini kweli unaringa mshikaji wangu, unavimba?
Kwa sababu na mtoto. Bro, mimi sorry kama utauliza vibaya. Vumisha wewe.
Hapana.
Una mtoto pembeni?
Hapana pia.
Mbona ringa? Nauliza, unaweza mbona ringa?
I don't think so, lakini hapana, mimi wasiringi.
Na usiringe kwa sababu haujatimiza vigezo vya kuringa.
Kweli?
Mimi lazima niringe kwa sababu kwanza na mke, cha pili mimi na mtoto, cha tatu mimi tena na trend nipo maarufu, lazima niringe kwa sababu naeleza vigezo vitatu ambavyo vinafanya mimi nivimbe. Mama anaweza kuwa niko maarufu sana na mke afu sina mtoto ni sawa na bure. Lakini hapa na mtoto nife leo na hapa patalia mume wangu atalia, mtoto wetu kwa naeleza vigezo. Oh, follow jamani msanii wetu. Ndio maana wale watu maana.
Ndio unataka hicho kidogo kinakusababishia ulinge.
Hicho kitu Acha niringe kwa sababu hata leo nidondoke hapa follow afi. Ule msanii amekufa kweli. Babangu alikufa, mume wangu, mtoto wetu. Lakini huyu yuko hapo. Mtoto wetu, mtoto wetu. Mtangazaji. Lakini watasikia wangu, watasikia mume wangu, no. Wako hakuna cha kuringa hata kimoja.
Atasikia watalia mchumba wangu.
Yeah, na vibe.
Inanoga.
Mimi ninaliwa na wengi sana.
Hata mimi hata kuna baadhi ya chumba anaweza kalia.
Baby wangu jamani.
Oh, mchumba wangu, follow mchumba wangu, lazima kuna watu watalia.
Follow Michepuko.
Na hivyo mchumba, mke, watoto, hata wewe kwa nini si Mimi naeleza bro, naeleza kabisa.
Wote.
Inasemekana kwamba uliingia kwa Ami ukiwa umezidiwa watoto kadhaa hivi.
Kwa Ami mimi nimeingia nimekuta amezaa mapacha.
Kwa hiyo
Alikuwa ameshazaa, kisha nipiga watoto wawili. Sema, mafu hapo ndo nilipozamia, Mungu ndo amenipa hiyo, acha nitembee nayo hiyo. Nisijifanye sana mweu, nikaenda kufeli mbele. Na niko na hizi hizi akili na mimi kwa nipite na hizo hizo. Na mimi nikacheza pembeni, nikaachia mtoto huko. Kwa hiyo nikasema hakuna jinsi, Mungu alishanipatia hapo na hapo, hata vitu nikusanyishe vyote vya kwangu.
Kwa sasa hivi na watoto watatu.
Ya, na watoto watatu sasa hivi.
Mara ya kwanza unamcheat Ami, shida ilikuwa ni nini?
Bro, sisi ni wanaume. Sisi ni wanaume. Na tena nilichiti vibaya kwa mtu mwingine ambaye zaka, yani haiwezi kawezekana kabisa. Nilichiti vibaya sana.
Kwa nini ulichiti?
Maana siku hiyo Tunatoka tu hapa, niliacha mke wangu ametoka leo, mai yeye akatoka leo, kesho asubuhi boy tukaenda Kongo. Tuka Kongo tukazunguka Baraka. Naona wanawake wazuri, sio ile msanii shoka anakuja nini?
Picha basi.
Jamani, jamani, jamani.
Mungu Nifanyaje? Huko huko. Nakwepa hapa na wapi? Kwenda huko. Naingia Misisi huko, unajua Misisi mlango mbaya sana huko.
Acha kabisa.
Acha waje, acha waje, sema atakujizuia sana nitachekwa. Bro, ndio mwingine sema na mimi pia nikachekwa kesho. Maana zao kina Dalton bro, nikiangalia huku jamani sio kona kina Ibrahim. Mimi ndo wa mwisho.
Njoo.
Bora njoo, njoo.
Njoo mama.
Basi ikabidi hakuna jinsi, naona kumbe yangu moja ndo yangu mbaya. Kuna mara kisha kwa huku miezi miwili mimba. Acha uongo. Na kari tarehe 1 2 3, acha uongo. Tena naenda nikazungukia kuja kukuta halali.
Ndio.
Kuna jinsi nikaona nimechiti mke wangu.
Acha nipokee.
Nikamwambia mama, mama, niacha nimwambia niko Dar es Salaam kwenye simu.
Alipokeaje hilo?
Mke wangu niliachaga mimba da. Nini? Na ni Kongo niacha mimba Kongo. Mbona danganya wallahi niacha nikamtumia picha. Uko serious ye? Mwanaume wa ajabu sana wewe. Naenda kwetu sio acha ujinga. Naenda acha ujinga. Narudia hivi nikamtaka kwa kwao kabisa.
Ndio kipindi kile akawa amerudi.
Ya, nikambembeleza, nikabembeleza, nikabembeleza, akarudi nyumbani. Tukaishi kwa kawaida. Sasa hivi naye anapigiwa simu, mtoto anaendelea aje? Yuko poa.
Kwa hiyo unatamani hicho kitu tena kirudie?
Ah, mimi sipendi, labda naweza nikaoa wa pili labda. Na wa pili akae pale nyumbani kwangu, yani azalie kwangu. Sio kule mbali sana, no au nitupe watoto ovyo, no sipendaji hivyo. Maana mimi akilini mwangu siwadhagi sana kuwa na watoto nje sana, no. Napendaga niwe na watoto ndani mwangu mimi.
Tutarajie Follow watoto mwisho watakuwa ni watoto wangapi?
Ya Mwenyezi Mungu, hata 100 inaweza kawezekana.
Jamani.
Maana Inaweza hata 100.
100 wote.
Naweza nikazunguka hizo kona, bwana nikaacha hapo. Maana mwanaume wana mbegu zake ni mbaya, hata wewe mzee tu yeye anazaa. Nenda huko nikaacha, nenda huko nikazazaa ovyo ovyo, nikasema hivi, hivi ni wanne hivi, watano hivi. Basi nilisema tu mimi kusudi nizae. Yaani mimi naweza nikafaa kwa wiki moja, najitahidi nibebeshe mimba mbili tatu. Kwa mwezi wangapi huko nisikie zimezaliwa. Tena hivyo ni maamuzi.
Maamuzi.
Na mimi tu na nguvu yangu na hivyo vya uchungu uchungu vya kwangu tu basi.
Unajiweza.
Lakini kwa mwe tu kuzaa, ni maamuzi tu hiyo.
Au
Ni maamuzi kabisa. Mimi ndio sijapenda tu sana maana mimi sinaga guruguru sana wanawake. Sinaga sana.
Sababu ya kugombana na Ashanti ilikuwa ni nini?
KASACO TV, we make it happen.